Nivunje utaratibu kabisa. Naomba tu niongee. Wakuu wangu wa serikali nawashukuru. Sina lugha ya kuongea kiitifaki, mniwie radhi, lakini nawashukuru kufika. Nashukuru pia kwa salamu za mama nimezipokea. Lakini vijana, naomba niseme neno moja tu, sababu na uchungu sana. Naomba niseme neno moja tu, na hili neno ninawiwa kusema kwa kifo cha mtoto wangu Nisha kwa miaka yake 34, nahisi ameniachia deni la kuwakumbuka vijana wa kuanzia umri hizo, kuanzia miaka hiyo. Nasikia moyoni kama ananiambia vijana wanakulilia. Kwa kifo changu dumu kuwasaidia vijana. Ndivyo ninavyosikia rohoni. Na mimi nilivyowaona nimewiwa kusimama, kwa sababu ndio nasikia ndio wito wangu kwa kusaidia vijana sasa. Na mimi naahidi nitaendelea kusaidia vijana katika mapito yenu, mitihani yenu, kukiwa na majukumu yoyote ya kusaidiana, kushirikishana, iwe ni kifedha, tutaamua tutayatatua, kwa hayatashindikana. Nimejifunza kitu kimoja kwenye maisha ya kwamba watu ni hazina muhimu zaidi kuliko fedha.